Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Karibu katika hii sehemu ya 6. Na kama tukumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Neema alikuwa amenisaliti kwa yale yote ambayo tulikuwa tumeweza kuyafanya pamoja, lakini Neema alikuwa amenigeuka. Je, nini ambacho kiliweza kuendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Neema tulifanya mengi sana pamoja. Msikilizaji, sikutegemea kama Neema angeshawishika na tamaa aniuze ili abaki na utajiri tulikuwa tumeuchuma wote. Nilihuzunika mno msikilizaji. Nikalala chini. Nguvu zilikuwa zimeukimbia kwenye mwili wangu. Muda ulizidi kwenda na hali yangu kwa kiasi fulani iliimarika. Kichwani nilikuwa mithili ya chizi asiyekuwa na utambuzi tena. Nilishindwa kuwaza kipi nitende kwenye ile nyakati. Saa 1 jioni lango lilifunguliwa. Aliingia mwanaume aliyekuwa amemjia Neema. Nilikuwa natetemeka mno. Akaniambia, pole, siku nyingine fuata unaloamini wewe, sio analoamini mwingine. Nikamwambia, kaka, naomba unisaidie. Akasema, kwa kweli sina cha kukusaidia. Alinishika tukavuka korido kadhaa. Kulikuwa kuna mlango wa siri, alifungua, tukaingia sehemu iliyo tulivu mno. Palikuwa kimya sana, hapakuwa na kelele angalau hafifu. Kilichosikika ni mlio tu wa hatua zetu. Sehemu ile kulikuwa kuna vyumba kadhaa. Tukiwa tunatembea, harufu kali ya madawa ilianza kupiga pua zangu. Nikahisi kuna hospitali binafsi lile eneo. Tulifikia mlango wa chumba ukafunguliwa. Nilipotazama nilikutana na sura ya mwanaume mwenye mwili wa mazoezi. Suti ya masamawati imefunika mwili wake. Sura yake angavu. Kwa haraka ilisadifu kwamba ni mwenye busara mno. Tulitazamana kwa muda, akatoa ishara kwa mwanaume aliyenileta kwamba niruhusiwe kuingia. Basi yule mwanaume akanisukuma jumla jumla mpaka karibu na meza ya bosi. Mlango ukafungwa. Yeye hakuingia. Hofu ilinizidi maradufu. Sikuwa nimetazama kila pande ya chumba. Bosi alinipa ishara niketi kwenye kiti. Nikakaa. Akaniambia, habari yako? Nikamwambia nzuri, nzuri. Nilijibu kisha akatikisa kichwa kuashiria sawa. Akanyosha kidole kuelekea upande wake wa kushoto mwa chumba. Akaniambia, tazama. Alitamka hivyo. Sikuamini. Neema alikuwa kafungwa kamba kwenye nguzo iliyokuwa imeshikilia paa la ofisi. Mdomoni alikuwa amewekewa kitambaa cheupe kimepitishwa na kukutanishwa kisogoni, kikafungwa barabara. Alikuwa hawezi kutamka. Hali ile ilinijaza zaidi hofu. Nikarejesha macho kumtazama yule bosi pale mezani. Akaniambia, bila shaka umemwona mwenzako. Nimeongea naye mengi sana, sana sana sana. Usijali, sitakufanya kama alivyokuwa mwenzako. Naamini yule ndiye aliyekupoteza ukamfuata sababu ni mwenyeji. Naongea uongo? Bosi aliniuliza. Nilimtazama Neema. Mimi ndiye niliyempa wazo la kutoroka. Alichonitenda sikuwa mvumilivu kuonesha, sikuwa mvumilivu kuonesha na thamini ukweli baina yetu. Nikamwambia ndio. Ndio yeye. Mimi sikuwa na wazo kabisa la kutoroka. Alinirubuni kutoroka. Nilitamka hivyo. Neema alitaka kuongea lakini kitambaa kilikuwa kimemzuia mdomoni. Ikasikika sauti isiyo na maana. Nilimtazama, macho yalikuwa kodo, haamini kusikia kauli yangu. Yule jamaa akasema, umeona sasa, mpuuzi wewe. Umemtorosha, mkafanya biashara kwa pesa za wizi. Ukaona ili uwe huru umgeuke mwenzako. Ulidhani mimi ni mjinga? Kwenye akaunti yenu nitachukua mara 3 ya pesa hizo mlizobeba siku ya tukio. Kiasi kitakachobaki nampa huyu binti ili iwe funzo. Neema, kufika hapa nimekutana na mengi. Mojawapo ni usaliti kama wako. Katika maisha yangu nimesalitiwa sana. Kwa nilijua unachofanya na nikakubaliana na wewe nikiwa na mipango yangu tofauti. Alitamka yule jamaa, akaweka kituo kisha kanitazama. Akasema, safari yako ilikuwa kwenda Canada. Unaenda, ila kwa upuuzi mliofanya nyie wote wawili.
Mtaenda pamoja na mizigo yenu. Niliwahi kuitikia, nikamwambia sawa, kuna shida. Niliwahi kuitikia. Kuondoka na mzigo hakuwa shida kabisa. Kabla ya hapo nilikuwa nimehisi kwamba nitahukumiwa kifo kwa kung'atwa na majipu yao. Bosi alitabasamu, akawa amenikazia macho. Akasema, mmekubali kuondoka na mizigo yetu, si ndio? Mimi nikamwambia nimekubali. Mtaenda trip tatu, biashara yangu na nyinyi itakuwa imeisha. Mtakutana na bosi wenu Canada kwa muda wote mliotoroka. Bado nilidhibiti ajira zenu zisinyakuliwe na wengine. Mnaweza kushangilia, bado mna ajira Canada. Kauli yake ilinifanya nimuone ni mtu mkarimu mwenye busara mno. Alipiga simu, akaongea kilugha na mpigiwa. Alikata mawasiliano, akasogea alipo Neema, akafungua kamba zilizokuwa amefungwa mdomoni. Akamtoa kile kitambaa mdomoni. Aliondoka, akatoa ofisini mwake. Neema alinitazama kwa jicho la ghadhabu mno. Umekubali tu, unakubali pasina kuuliza mizigo gani? Nikamwambia sijali, mzigo wote nitabeba, ili mradi wameniacha hai, ndio kitu ninachokijali. Msaliti mkubwa, ulidhani utapata uhuru kuniuza? Ona hata pesa zitakazobaki napewa mimi. Nilitamka hivyo, Neema alicheka kicheko cha majuto sana, isiyo na chembe hata ya furaha. Akasema tunaenda kufa Sauda. Alitamka hivyo, nilimtazama, alikuwa kapoa mno. Usaliti alionitendea sikuwa na la kumtaka. Nilitulia tu kimya. Waliingia walinzi wawili, wakatushika wakatuongoza. Walikuwa na mitutu mkononi. Tuliingizwa kwenye chumba. Ilikuwa ni maabara. Kulikuwa kuna vitanda kadhaa. Nikiwa natazama maabara inahusu nini, niliona miili miwili ya kike imelazwa kwenye vitanda. Pembeni kulikuwa kuna majeneza mawili yamewekwa chini. Miili yao ilikuwa mtupu. Ilikuwa ni miili iliyopauka kwa mbali, hawakuwa na ngozi nyeusi. Kipi kinafanyika humu? Nilijiuliza. Sauti ya amri ilisikika ikitutaka tulale kwenye vitanda. Vitanda vilikuwa tofauti na vitumiwavyo hospitalini, hospitali za kifahari. Tulitii. Ghafla aliingia matabibu wawili wa kike. Tukaamuriwa kuvua nguo. Baada ya kutii, nilidungwa sindano. Nilipoteza fahamu. Ninaporejewa na fahamu, nilikuwa nimelala kwenye kitanda chumba cha maabara. Nilitazama upande alipokuwa Neema, sikumuona. Kaenda wapi? Au kafanikiwa usaliti wake? Nilijiuliza. Nainuka kitandani nilipokuwa nimesimama, nilihisi kama maumivu makali eneo la tumbo upande wa kulia. Kuna nini? Nilijiuliza. Nafunua shati yangu, Sauda, nikajikuta kwenye sitofahamu. Nilikuwa na mshono kwenye tumbo. Mshono ulikuwa upasuaji. Nikamwambia nimefanywa upasuaji wa nini? Nilijiuliza mno. Mlango ulifunguliwa, nikaachia shati likarejea kufunika sehemu niliyokuwa naitazama. Aliingia tabibu wa kike, alitabasamu, akanishika mkono akaniambia tutoke nje. Tulitoka nje, nikakutana na bosi. Bosi alikuwa na Neema. Neema alikuwa mwenye huzuni mno. Bosi alitazama muda, akaniambia Sauda, tunaelekea uwanja wa ndege. Mtaondoka usiku huu kwenda Canada. Na mizigo uliosema iko wapi? Ama umesamehe? Swali langu lilipelekea Neema anitazame kwa masikitiko makubwa sana. Bosi alishusha pumzi akajibu, mtajua mkifika huko. Kuweni makini kwa hii, msile chakula chochote mpaka mtakapofika, wala kwa lolote litakalotokea msikimbie. Alitamka hivyo yule bosi. Basi tukapanda kwenye gari, tukapelekwa uwanja wa ndege. Tulipimwa, tulikutwa salama kuweza kusafiri. Tuliingia tukaketi kwenye viti. Kiti changu kilikuwa nyuma ya kiti cha Neema. Hatukuwekwa pamoja. Ndege iliwasili Canada. Ajabu, tuliposhuka alikuja afisa polisi, akatushika mikono kututoa uwanja wa ndege. Tuliingia kwenye gari yake, akabaki katulia, haondoi gari. Gari ile ilikuwa ya polisi. Hakupita muda mrefu iliwasili gari ya kifahari inang'ara rangi nyeusi. Ilisimama karibu kabisa na gari ya polisi. Afisa polisi alitutaka tushuke tuingie kwenye gari iliyokuwa imewasili pale. Tuliingia kwenye ile gari tukaondoka kuelekea tusipo hata pafahamu. Namna mambo yalivyokuwa yakiendeshwa ilikuwa kana kwamba sisi ni wenye thamani zaidi ya kitu chochote kile duniani. Ilinishangaza mno, ijapokuwa sikutilia maanani ipi thamani tulionayo mpaka tuthaminiwe kiasi kile. Tuliwasili kwenye kampuni la madawa ya magonjwa mbalimbali. Tuliingia tukiongozwa na mwenyeji wetu. Tulielekea kwenye chumba hivi. Ajabu, chumba kile nacho kilikuwa ni maabara. Kulikuwa kuna vitanda, hapakuwa na watu zaidi yetu.
Alituamuru mwenyeji wetu kila mtu alale kwenye kitanda. Neema aliwahi kulala kana kwamba anafahamu kipi kinachotendeka, kwa hiyo hahitaji wingi wa maelezo. Nikalala. Waliingia watabibu wa kike. Yaliyotendwa kwenye maabara ya bosi Misri yakarejea tena. Tulivua nguo, tukadungwa sindano, nikapoteza fahamu. Napozinduka ilikuwa ni usiku. Tulikuwa ndani ya chumba chenye mahadhi ya kimataifa. Nilikuwa mwepesi kidogo tofauti na awali. Nilitazama tumboni palipo na mshono, nilishangaa hapakuwa na nyuzi. Tumboni palikuwa tuna alama ndogo. Ilidhihirisha kwamba tulifanyiwa tena upasuaji, lakini upasuaji wa sasa wa kitaalamu kuliko wa Misri. Sikuhisi chochote zaidi ya huenda tumefanyiwa upasuaji upya ili kudhibiti madhara ya upasuaji tuliofanyiwa awali, ambapo haukuwa kitaalamu kama huu. Asubuhi walikuja wahudumu. Tulikuwa kwenye hoteli ya kifahari mno. Wahudumu walikuja na vyakula kana kwamba tuliagiza tunahitaji labda chakula cha aina moja. Niligoma kile chakula. Wakatamka ni lazima nile. Hakuna chakula kingine zaidi ya kile watakachotupa. Neema alikuwa makini na kula. Alionekana kukata tamaa, yani liwalo na liwe. Kwake yote ile heli tu sawa tu. Basi tulikula kile chakula. Baada ya chakula tulitolewa matembezi, tumeambatanishwa sharti la kutokukimbia hata itokee ajali. Na kwenye kutembea tembea mwendo wa kawaida, ukweli yale masharti sikufahamu yanahusu nini. Tulitembea fukweni, tukaenda kasino na kumbi kadha wa kadha za starehe. Tulianza kurejea hotelini. Nilimuuliza mwenyeji wetu, na sisi tutaajiriwa kwenye hoteli yenu? Mwenyeji alionyesha kutokujua jambo. Ni mhudumu wa hoteli, sifahamu lolote. Mmeambiwa ujio wenu ni wa kuajiriwa kwenye hii hoteli? Aliuliza hivyo yule mhudumu. Neema alitazama pasina kutia neno lolote lile. Mimi hata sikujibu. Basi msikilizaji, zilipita siku 4, tupo kwenye hoteli, tunaishi maisha ya starehe, vyakula vya kupangiwa na sio vya kujichagulia. Siku ya 5 tulipigiwa simu. Alikuwa bosi wa Misri. Alitutaka kujiandaa siku hiyo usiku tunapelekwa uwanja wa ndege kurejea Misri. Kweli tulirejea Misri. Siku ya pili tuliingizwa maabara. Maabara kile kilichotendeka siku ya kwanza kikarejea vile vile. Nilipozinduka tuliingizwa kwenye gari chap chap, tukapelekwa uwanja wa ndege, tulipanda ndege tukawasili Canada. Hatukupewa muda wa kupumzika, tuliingizwa maabara na hapo pia rejea fahamu. Ilikuwa ni asubuhi. Tulikuwa ndani ya chumba ambacho kilikuwa kwenye hoteli tuliyokuwepo kabla ya kwenda Misri. Neema alikuwa bado kalala. Nilitazama mshono nilioshonwa kabla ya kuwasili Canada. Kulikuwa kuna mabadiliko, kwa hiyo tulifanyiwa tena upasuaji wa kitaalamu kuliko tuliofanyiwa Misri. Nikajiuliza, kumekuwa kuna nini lakini? Nilijiuliza, hisia tofauti zikawa zinaninyemelea kichwani mwangu. Tuliletewa chakula majira ya saa 2:30. Kilikuwa ni chakula walichotupa siku zote. Hapakuwa na uhuru wa kuchagua chakula zaidi ya kile ambacho tulichokuwa tunaletewa. Baada ya chakula hatukuruhusiwa kutoka. Tulipewa karata kwa maneno. Tulipewa karata kwa maneno, ikiwa shida kukaa bila kazi basi tucheze karata. Na hisi hawakutambua kilichotokea baina yangu mimi na Neema. Baina yetu hapakuwa na uhusiano mzuri, ingali ilikuwa inatokea kuongea mara chache mno. Neema tangu siku kushindwa kwa mpango wa usaliti alikuwa mwingi wa mawazo. Muda fulani nilihofia huenda akawa na fikra mbaya kujidhuru. Iliisha wiki tupo Canada kwenye hoteli. Ndani ya hayo masiku matabibu walikuwa wakija kutujulia hali na kutazama maendeleo yetu. Ilibidi nimuulize Neema anaufahamu upi na matukio ya upasuaji tunaofanyiwa. Alinieleza hafahamu chochote. Nikitaka kufahamu nimuulize bosi wa Misri aliyeahidi kunipatia pesa zitakazobakia kwenye akaunti. Ilikuwa ni kunidhihirisha ni kiasi gani hakubaliani na mimi. Wiki ilipoisha tulipanda ndege kuelekea Misri. Tukiwa kwenye ndege, hali isiyo ya kawaida iliukumba mwili wangu. Sehemu niliyofanyia upasuaji, maumivu makali yalikuwa yakitembea. Ilikuwa mithili ya wembe uliokuwa unararua ngozi. Baada ya kuwasili Misri, bosi alituwekea kikao. Akasema, na imani ahadi baina yangu na nyie, tripu hii inamalizika. Nimeweka kikao kuwapa ushauri sababu sitaonana na nyinyi tena. Mtakapoanza ajira Canada, kuweni makini. Msiingie kwenye biashara mbovu na mbaya kama mlizofanya. Kaweni waajiri wa wema, wenye kujituma kwa bidii. Tafuteni pesa, rejeni nyumbani kwenu mkaendelee na maisha. Bosi alipohitimisha kutamka, alimtazama Neema. Akasema, nimekwenda tofauti kidogo na ahadi yangu. Nimewachia pesa kiasi kwenye akaunti yenu.
Si kama nilivyoahidi itakuwa ya Mwanjoki. Pesa itakuwa yenu nyote. Kauli ya bosi ilimpa tabasamu Neema. Neema akasema, nashukuru bosi. Bosi akasema, siku nyingine usipende kusaliti watu wako karibu kwa tamaa binafsi. Baada ya kikao tulipelekwa maabara, tukadungwa sindano, nikapoteza fahamu. Niliporejea na fahamu nilikuwa ndani ya ndege. Nimelazwa kiti cha nyuma, pembeni alikuwa Neema. Tulikuwa na vitambulisho vya ugonjwa wa figo. Nilitulia kwa muda na tafakari. Kwa nini serikali husika inashindwa kungamua mchezo ambao ulikuwa unafanyika? Tulikuwa tunakaribia kuingia Canada, ndege ilipata hitilafu. Ilitoka kwa dharura eneo lenye uwazi usio na makazi ya watu. Marekebisho yalianza upesi kwenye ile ndege. Ilipita saa moja, ndege ilitengamaa, tukaruka kuitafuta Canada. Taratibu hali ya mwili ilianza kuwa hovyo. Jasho la ajabu likawa limefumuka mwili mzima. Niliomba maji ya kunywa nikapewa. Kabla sijanywa nilikumbuka masharti ya kutokula wala kunywa chochote. Nilisita kunywa maji, joto likazidi maradufu. Mapigo ya moyo yakaongezeka kasi kudunda. Kichefuchefu nacho hakikuwa mbali. Nilikuwa yaani kichefuchefu kilikuwa kinaninyemelea taratibu kabisa. Msikilizaji, kadiri ilivyozidi joto mwilini, akili kaanza kupambazuka sasa. Nikawa mithili ya mgonjwa wa degedege. Mhudumu aliacha kuhudumu watu wengine, akanisogelea. Aliduaa akanitazama midomo ilikuwa inatetemeka. Akawa hajui lipi atamke. Mishipa ya mwili imevimba kupita kiasi. Ah, ugonjwa gani huu? Mhudumu aliuliza hivyo. Nahisi joto. Nimwagie maji ya baridi. Mhudumu hakuchelewa. Alinishika akanikokota kuelekea chooni. Kabla hatujafikia mlango nilidondoka na nikapoteza fahamu. Niliporejea na fahamu, msikilizaji, bado nilikuwa ndani ya ndege. Safari iliendelea. Mwili ulikuwa umevimba mno. Nikawa najiogopa mimi mwenyewe. Nilisikia swali. Niambie ukweli, ulifanya nini kabla ya kuingia kwenye ndege? Nilisikia lile swali, nilipotaka kujibu, niling'amua nimepoteza uwezo wa kutamka. Nilibaki nimetulia. Masikioni nikawa nasikia migurumo tu isiyokuwa inaeleweka. Nilipotazama ngozi ya mwili wangu ilikuwa imepoteza rangi halisi. Rangi isiyoeleweka ikawa inajidhihirisha kabisa kwenye mwili wangu. Nililahaha mno, msikilizaji. Ndipo nilipohisi safari za kwenda Canada na kurejea Misri kuna kitu walikuwa wanatuwekea. Nilitaka kuambia wanifanyie upasuaji wa haraka kutazama kilichopachuka tumboni. Huenda ndicho kikawa ni shida, lakini sikuwa na uwezo wa kuongea. Ilikuwa ajabu. Neema yaliyokuwa yananitokea naye ilikuwa ikimtokea pia. Rubani aliwasiliana na wenzake walio chumba cha kuongozea ndege waandae matabibu kwamba kuna wagonjwa mahututi mno. Kweli tuliwasili uwanja wa ndege, abiria wote walibaki wamekaa. Tulibebwa mputa mputa tukatolewa nje ya ndege. Tulipokuwa nje, afisa polisi aliyekuwa akitupokea mara zote aliwasili haraka mno. Tulikuwa tumechukuliwa na wale matabibu wa kiserikali ya Canada. Afisa yule aliwasimamisha akawataka watu wache tuchukuliwe na jeshi la polisi tukafanyiwa uchunguzi zaidi. Alikuwa kaambatana na matabibu. Matabibu aliokuwa nao hawakuwa wageni kwangu. Huwa wanatufanyia upasuaji kila tufikapo Canada. Kutokana na cheo chake haikuwa shida. Alituchukua. Tuliingizwa kwenye gari ya matabibu wale wenye jukumu